Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakufundisha dua hii, dua ya mtu ambaye ikiwa kuna mtu amekukasirikia na ikiwa una magomvi na mtu fulani, hasira zimemjaa, amejenga uadui kwa sababu ya chuki na hasira zake mpaka ikapelekea kuharibu kizazi chako. Ikiwa mna magomvi ya viwanja, ikiwa mna magomvi yoyote mpaka akapelekea mtu kuwa na hasira. Sasa wewe ukitaka umzime hasira zake yule mtu, basi insha Allah fanya dua hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia hasira zake ule mtu utamzima. Inshallah dua yenyewe ni hii. Anasema taktubu fi waraqa, dua hii utaiandika kwenye karatasi. Watadkhulu fihi ismun ma turidu, kisha kwenye ile karatasi juu pale utaandika jina la yule uliyemkusudia. Mfano wewe na mtu fulani mna ugomvi, basi utaandika juu ya ile karatasi pale fulani bin fulani, kisha utaandika dua hii. Baada ya kuandika hilo jina lake, utaandika jina hii dua hii, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walqadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Hii dua ndiyo utakayoiandika. Kwa kama kuna mtu una ugomvi naye na ana hasira kubwa sana, ana hasira kali sana, ukataka umzime hasira zake, basi andika jina lake kwenye karatasi pale juu, kisha iandike na dua hii pale chini baada ya kuandika ile jina lake. Dua yenyewe ni hii, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ukishaandika hii kwenye karatasi, asema watudfanu, na utaenda kuizika, yani utaifikia sehemu yote pale katika ardhi. Ukishaandika hii, utaenda kuchimba shimo, utaifukia hii dua katika ardhi yoyote pale, iwe nyumbani kwako, iwe ni nje ya nyumba yako. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, yule mtu kule hasira zake zitapungua na urafiki wenu utarudi kama mwanzo, na ujirani wenu pia utarudi kama mwanzo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kafanya hivi inshallah, dua hii iandike, kisha nenda kaifukia pamoja na jina la yule mkusudiwa. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.